Inaelekea amekufurahisha sana.
Dah, bwana kanifurahisha, lakini nimeingia naye loji, sijafanya naye chochote kaka. Hapo nimetumia gharama nyingi sana, yaani nimeona ni mwanamke wa ajabu, hapo ni wa kipekee ambaye tayari nishafanya gharama kibao, lakini nimeenda naye pale geto, sijafanya naye chochote kaka.
Hivi ina maana hujadili naye chochote?
Yaani chochote ninavyokuambia kaka, sijafanya naye chochote. Yaani nimeshangaa sana, lakini nilimchukulia kama ni mrahisi hivi, lakini kaka, nimeingia naye pale pagumu, sijafanya naye chochote. Bembeleza ninavyoweza kaka, sijafanikiwa.
Ina maana unaweza kusema kwamba anajitambua?
Kwani wewe demu mwenyewe unamjua?
Huenda nikamjua.
Maana naona unamuuliza sana.
Hujui anapokaa?
Kaka, si nimekuelezea tangia mwanzo, unaniuliza tena, unataka mpaka anapokaa kaka? Nishakuelezea scenario ya mwanamke, tena unaniulizia anapokaa tena kaka.
Oh, na hajakugusia kwamba ana mume?
Aliniambia ana mume, lakini mume waga simjui.
Ni mara ngapi kukutana naye?
Dah, kaka, hii ni mara ya tatu, mara ya tatu kukutana naye, lakini kama nikienda naye bado kaka, ishu inakuwa ngumu tu kaka, lakini nilikuwa napenda sana hata kumuoa nimuoe.
Oh, unataka kuoa,
Yeah,
umempenda?
nimempenda sana afu kanipeza sana. Au si nikuulize kaka, ndo msemo, kwa sababu ukimuona tofauti na wahenga wa mjini, yaani namuona kaka kama ana mental hivi ya kijijini kijijini, au yule kafunzwa yule.
Huenda ikawa hivyo.
Na nimefikiria wanawake wa design ile ni wachache, haiwezekani ndani ya mara tatu nakutana naye, lakini bado amezidi kuweka msimamo wake ule ule.
Hata mimi ni jambo la kushangaza, kwa sababu kwa desturi yetu sisi ilivyo, kitendo cha mwanaume kuingia na mwanamke roji, sidhani kwamba kuna jambo ambalo linaweza likawa tofauti. Ni jambo moja tu lenye kuendelea pale.
Aha. Na nikukumbushe kaka, kwa sababu baada ya kuwa ninajaribu kuongea naye aliniambia kuingia loji sio ndo malengo ya kufanya hicho ninachokihitaji mimi, lakini alivyoniambia kuja hapa loji ni sehemu ambayo imetulia na kupanga mipango yetu na nisijaribu kuwa na haraka, na akanipa misamiati ambayo kidogo naona kama inanishangaza, haraka haraka haina baraka. Sijaelewa kaka.
Kiukweli nilikuwa nakufuatilia na nikabidi nikuuliza kama yule mimi ni mke wangu.
Ha! Kaka, kama ni mke wako kaka, naomba msamaha, Kama ni mke wako naomba msamaha kaka, naomba unisamehe, lakini sijafanya naye chochote
Mi najua ubinadamu, najua mapenzi,
kaka.
najua hisia,
Sawa kaka, naomba msamaha, yaani sijajua kabisa ni mke wako
wala haina naheshimu.
kaka, na sitorudia tena, hata namba yake naifuta sasa hivi.
Kukuambia kwamba mimi ni mke wangu sio kwamba haijalishi kufuta namba yake, kama mnaendelea kuwasiliana
Eh. Kaka, bila namba ya simu huwezi kumpata mtu, kwa sababu mimi sijamkuta kwa jirani kwamba mimi nitamfuata kwa jirani. Kaka, naomba unisamehe.
basi elewa mimi ni mke wangu.
Kaka, naomba unisamehe. Nashukuru sana kaka.